Katika harakati za kuimarisha ukuaji wa miji ya humu nchini, nyingi ya kaunti zimekuwa mbioni kuhakikisha kuwa maeneo ya miji yanaboreshwa. Kaunti ya Machakos ikiwa ya kwanza katika eneo la mashariki mwa Kenya kuweka taa za trafiki, lengo likiwa kurahisisha usafiri, kupunguza ajali za mara kwa mara na kupunguza msongamano wa magari.
Before ziweke watu walikuwa wanagongana gongana hapa, vitu kaa hizo, lakini saa hii order iko tao.
Imeweza kutuondolea jam. Kuna utaratibu katika upande wa uchukuzi na tunaweza sema at least watu wameweza kuondolewa jam katika upande wa uchukuzi.
Ni barabara ya kutoka Makueni kuingia Machakos, barabara ya kutoka Nairobi kuingia Machakos na pamoja na ile ya kutoka Kangundo kuingia Machakos. Swali ni je, hatua hii imesaidia katika kupunguza ajali zinazoshuhudia mara kwa mara katika eneo hili na pamoja na kupunguza msongamano wa magari mjini Machakos?
Traffic lights ziko fiti, zimesaidia, zimepunguza jam, alafu zimeleta order tao. At least sasa town ina run too smoothly.
Hili limechangamkiwa na watumizi wa barabara hizi, barabara ambazo hudhaniwa kuwa zenye shughuli si haba.
Traffic lights na at least zimesaidia hapa jam, at least jam inajicontrol yenyewe. Unajua ikiwaka hivi unajua unafaa kupita hapa, unafaa kusimama, so inasaidia ile jam ilikuanga town, lazima maskari wakuwa control jam. Saa hii ni mwenyewe unasimama.
Joel ni mhudumu wa magari ya usafiri wa umma. Kazi hii ameifanya kwa muda sasa. Kwake taa hizi zikija kama suluhu na hata onyo kwa watu kufuata sheria za trafiki.
Upande wa accident, mimi naweza sema inaweza saidia kwa sababu ule wakati hakukuwa na hizi traffic light, hakukuwa na mpangilio katika sekta ya uchukuzi, lakini sasa hivi vile zimewekwa, kuna utaratibu na watu wanafuata sheria.
Mwendo wa saa 2 usiku hivi, shughuli bado zimekuwa nyingi katika eneo hili, wengi wakitoka kazini kuharakisha kufika nyumbani, ila inabidi wasimame eneo hili, lengo kufuata sheria, hatua ambayo kwao italeta mpangilio mjini Machakos.
Watu wanaobey, lakini unajua binadamu ni wale wale tu, wengine bado hawajui hizi mataa. Unajua kitu ikikuja town mara ya kwanza huwa tunaziona tu, wengine wanaziona tu kama ni taa tu zimewaka, so unapata mwingine ana cross tu imewaka mahali red, mtu anafaa kusimama, mwingine ana cross.
Na huku serikali ikiwa tayari inaendelea kutoa mafunzo kwa wahudumu wa bodaboda kuhusiana na jinsi ya kuendesha pikipiki salama, wahudumu wa bodaboda eneo hili wanasema mafunzo hayo yatawasaidia kufuata sheria za utumizi wa taa hizi za trafiki. Kwao ni mafunzo ya nyanjani sasa.
Iwekwe tu kila hata macha watoka waweke hapa waweke Mwala, sababu tunaenda driving school, unabaki tu umeiona kwa kitabu, ingine unaionanga tu pale kwa kitabu. So at least ikienda huko ndani ndani, sio Machakos peke yake, ikuwe tu Machakos yote county as a whole, not Machakos town.
Ni mpango ambao wanapendekeza kuwekwa katika sehemu mbalimbali nchini ili watu wote wajifahamishe zaidi na matumizi ya taa hizi.
Pia tulikuwa tunaonelea upande wa Suzu Center pale chini ya hapa chini ya roundabout kuna hiyo place ambao kuna jam. Kwa hivyo upande wa Suzu Center kama wanaweza tuwekea traffic light itatuondolea hiyo jam pia.
Ama kweli mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa wakazi kutakuwa na mpangilio salama mjini Machakos, huku wanaovunja sheria za trafiki chuma chao kikiwa motoni.